Tutaanza na Mheshimiwa Profesa Sospeter Mwijarubi Muhongo, atafuatiwa na Mheshimiwa Eric James Shigongo. Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kupata fursa ya kuanza kuchangia bajeti ya Wizara ya Afya. Ukweli ni kwamba mengi yamefanyika. Wizara inafanya vizuri na wabunge wenzangu nadhani hii ni wizara ya kuwapatia tu ushauri, lakini wanaenda vizuri. Nianze na jimbo langu la Musoma Vijijini. Nasema inaenda vizuri na uthibitisho ni huu. Huduma za afya toka niwe mbunge wa Musoma Vijijini ni kwa miaka hii 4-5 mambo yamebadilika kweli kweli. Musoma Vijijini tuna hospitali ya halmashauri yenye hadhi ya hospitali ya wilaya. Tuna vituo vya afya 6. Tumepata tena fedha kujenga kituo cha afya cha 7. Zahanati zinazotoa huduma ni 28, 24 ni za serikali, 3 ni za binafsi. Sasa kwa mtindo wetu wa Musoma Vijijini huwa tunaanza kujenga sisi, alafu baadaye tunaomba serikali tusaidie. Saa hizi tunajenga zahanati mpya 18, lakini malengo yetu ni kujenga zahanati kila kijiji. Kwa hiyo Musoma Vijijini tunajenga shule ya sekondari kila kijiji na zahanati kila kijiji. Magari ya wagonjwa tunayo 7, mawili mapya ya serikali, matano mbunge na rafiki zake waliyanunua. Kwa hiyo kwa yote haya natoa shukurani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais, amewekeza kweli kweli na wizara inafanya kweli kweli. Kwa hiyo acha niende kwenye maombi mepesi ambayo najua na wabunge wengine wataomba. Wafanyakazi waongezwe na madawa yaongezwe. Sasa cha muhimu sana ni kutoa ushauri. Ushauri wa kwanza ni hivi: kwa mazuri tunayoyafanya tunapaswa kujipima na tutumie hata vigezo ambavyo sisi tulishiriki kuvitengeneza. Cha kwanza kabisa, Mheshimiwa Spika, na wizara hii tulishiriki vizuri sana mwaka 2015 UN zile Sustainable Development Goals. Sasa ya afya ni namba 3, SDG namba 3, ambayo ni good health and well-being. Hii ni kubwa mno. Naomba wizara kila tunavyokwenda mbele, rudini kwenye ESDG 3 muangalie kama tunaenda vizuri. Ikifika 2030 tutafanya kupitia mafanikio, lakini tutakuwa katika nchi za Kiafrika na labda duniani, Tanzania itaonekana inafanya vizuri. Kipimo cha pili ni lazima sisi ni wanachama wa WHO. Tena Mheshimiwa Profesa rafiki yangu, hongera sana. Sasa huko WHO lazima nako tuangalie wanatoa mapendekezo gani. Kwa mfano, uwiano wa daktari na wananchi wanaopaswa kutibiwa. WHO inapendekeza daktari mmoja kwa watu 1,000. Wengine wanasema daktari mmoja kwa watu 4,000. Mimi napenda hii ya daktari mmoja ya watu 1,000. Na maana ya daktari hapa ni yule mwenye shahada kutoka kwenye chuo kikuu kinachotambulika. Ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo tukichukua mapendekezo hayo, Sasa hivi Tanzania tuko watu takriban milioni 70. Kwa hiyo daktari mmoja kwa watu 1,000, Mheshimiwa Waziri, unapaswa kuwa na madaktari 70,000. Sasa mimi sikutaka kwenda kwenye database yenu, siwezi kulumbana na nyie, afadhali niongee haya mimi. Mwaka 2050 kwenye dira yetu ya maendeleo, tukifika mwaka 2050 kama tunazaliana sana, na itategemea spidi yetu ya kuzaliana, lakini tuchukulie tutakuwa watu milioni 140. Kama ni watu milioni 140, ifikapo mwaka 2050 tunapaswa nchini kuwa na madaktari 140,000 kulingana na mapendekezo ya WHO. Kingine ambacho lazima tujipime nacho ni uwiano wa manesi kwa wagonjwa. WHO inapendekeza nesi mmoja kwa wagonjwa 8. Nesi mmoja wagonjwa 8. Tunafanya vizuri, lakini tunapaswa kujipima. Na kwenye maeneo kama ya emergency na ya psychiatric hospitals kama Mirembe hapa, wanataka nesi mmoja kwa wagonjwa 4. Kwa hiyo ndugu zangu waheshimiwa wabunge, ukweli ni kwamba tunayo safari ndefu, tumeanza kutembea, tusikate tamaa. Pendekezo langu la pili ni kwenye vifaa. Vifaa lazima tujipongeze, tumefanikiwa sana. Na tukiviongea kwa lugha nyepesi nyepesi, mtu ataviona ni vyepesi vyepesi. Nimeshukuru kumsikia Mheshimiwa Waziri unasema tuna CT scans 45. Sasa CT naona niyaseme kwa kirefu ndio utaona umuhimu wake. CT scanner hiyo ni computed tomography. Ndio kule huwa nawaeleza mambo ya science ya STEM. Tuna MRI. Mheshimiwa Waziri umetuambia tuna 13 sasa hivi. Hii ni, sikiliza, hii MRI ni magnetic resonance imaging. Science tupo hapa. Alafu tuna mambo ya x-rays ambazo hata kule kwangu kuna x-ray, Mheshimiwa Waziri, tumeenda mbali, tumechukua ambazo ni digital za kisasa kweli kweli, ambazo zingine ni fixed na zingine mobile za kumfata mgonjwa na kumnini. Alafu kifaa cha nne kikubwa ni ultrasound machines. Mheshimiwa Waziri ametuambia tunazo 970. Sasa waheshimiwa wabunge, kwa mchango wangu mimi hapa, hivi vifaa vyote vine vikubwa, wanasayansi watajua ni mambo ya rays, lakini imaging techniques ni techniques za imaging, kuona mwili kwa undani wake. Hapa pendekezo langu ambalo ni muhimu na lilifanya niombe kuchangia ni wataalamu tunao wachache sana, na hii specifically eneo litatusaidia. Hawa lazima tusomeshe vijana kwenye eneo la radiology. Sasa mapendekezo yangu yatakuwa kama yale ambapo sisi tuliingia chuo kikuu tukiwa hatuna wataalamu wa madini, serikali ikasema tusomeshwe kwa haraka sana na tukasomeshwa kwa spidi kweli kweli. Sasa pendekezo langu hii radiology, Mheshimiwa Spika, napendekeza tuwe na vijana wanaosoma hii shahada BSc in radiology angalau 100 kila mwaka, na tuwapeleke kwenye vyuo ambavyo ni vizuri sana. Kwa nini?
Kwa sababu hivi vyombo hivi vitatu vyote CT, MRI, X-rays, ultrasound tunavyo. Tatizo huwa ni tafsiri. Sasa wameshapiga picha, wanampatia we utafsiri uweze kupendekeza matibabu. Hapo ndio penye kazi hapo, tafsiri. Na hii ni sawasawa kama kwenye sekta ya mafuta, Mheshimiwa Spika, unaweza ukafanya exploration, ukaenda kutafsiri ukasema hamna mafuta. Mwingine akarudi hapo hapo akatafsiri akasema kuna mafuta. Sasa ndio kama hii ya radiology, anaweza akatafsiri asione kuna ugonjwa, mwingine akatafsiri hicho hicho akasema kuna ugonjwa. Kwa hiyo hapa tunahitaji wataalamu, na ndio nasema kwa lugha nyingine tuwe na Marshall Plan, watu wasomeshwe kwa kasi kubwa sana. Kwenye shahada ya kwanza 100 kwa miaka 5 tutakuwa na 500. Alafu na mwisho kabisa nimalizie dakika moja Spika, hospitali zetu hizi mbili lazima tuzifanyie kazi. Kuna teaching hospital na general hospital. Lazima tuwekeze sana kwenye teaching hospital, kwa sababu teaching hospital inatoa kazi mbili, inatibu na kutoa elimu. Na hapo ndio napendekeza na hospitali ya jina la Mwalimu Nyerere ile ya mkoa wa Mara, ile Memorial Regional Hospital ya mkoa wa Mara, tunaomba iwe ni teaching hospital, iwe ni sehemu ya chuo kikuu cha Mwalimu cha kilimo na teknolojia. Nashukuru sana Spika, na naunga mkono.
Asante sana. Asante sana.